Jana tulisoma, hebu turudie mstari wa 5. Si mnakumbuka wapi? Eh? Okay. Isaya, tunaanzia hapo. Tukumbushane kidogo, tupate mwangaza. Kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa nini tufunge? Je, ni neno, ni agizo tuliloagizwa na Mungu au ni nini? Ni fashion tu au ni nini? Sasa twende kwenye andiko. Tumeshafika? Haya, twende. Anza tena upya, maana naona mnanong'ona. Au kwa vile ndo swaumu yenyewe. Ngoja tukubaliane. Au ni swaumu yenyewe hiyo? Au kufunga kwa weni hiyo kuongea kwako pole pole. Okay. Haya, tuanze. Haleluya. Saumu aliyochagua ni ipi? Anze, je, saumu niliyochagua mimi ni hii ya kuinama inama ovyo? Eh? Ya kujitabisha uonekane kwamba umefunga. Unaongea pole pole nini? Amefunga. Nini? Mpendo Bwana asifiwe. Amen. Je, kwani kufunga ndio ile kutembea kama masista? Eh? Ndipo anauliza, je, kufunga ndio huko? Hapana. Akasema, je, saumu niliyoichagua sio hii? Ipi? Twende tusome. Saumu aliyochagua ni ipi? Kwa hiyo kufunga maana yake ni nini? Ehe, cha pili, kamba za nira. Tatu, nukta. Mambo mangapi hayo? Moja. Ehe. Ehe. Mambo haya matatu ukiyazingatia katika kufunga kwako, umetoboza. Utafika mahali unapotakiwa kwenda. Halafu nira za uovu nilielezea, maanake lazima uovu ukae mbali na wewe, na chochote kinachohusiana na uovu lazima kiondoke. Sasa unapofunga ni nini kinatokea? Tukasoma Isaya mstari wa mlango wa ngapi? 52. Unasemaje? Twende, tunajikumbusha ili tuwe na picha. Saumu ni nini? Kufunga ni nini? Ni kutembea kama tulivyokuwa kule Katoliki, tunatembea hivi tunafuata ishara ya msalaba. Watu tuache kula nyama, maana ni Kwaresma. Natembea hivi mwezi ule wote ule, Yesu anakufa, Yesu anateswa, kwa mnaenda njia ya msalaba.
Mtenda mema kaenda yo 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 yo. Wanakufanya unakuwa mnyenyekevu wa woga, unyenyekevu ambao haupo. Ukitoka pale unaenda kunywa pombe. Haya, tusome. Sema tena. Kwa hiyo kufunga ni kufanya nini? Ni kuziamsha zile nguvu zako. Zipi hizo? Za wokovu, nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amka uziamshe hizo nguvu zako. Zipi hizo? Nguvu za wokovu, nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa ujumla kufunga ni hiki. Andika. Kufunga ni kuadibisha mwili na mambo yote ya ulimwengu. Kufunga ni kuadibisha mwili na mambo yote ya ulimwengu na tamaa zake. Nishamaliza. Ili kuamsha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, kuiamsha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ili iweze kuchukua nafasi yake iliyokusudiwa katika maisha yako ya wokovu. Tayari? Nukta. Kwa kufanya hivyo, unaruhusu na kuamrisha matendo makuu ya Mungu, unaamrisha matendo makuu ya Mungu, maajabu yake na miujiza yake kudhihirika kwako. Nukta. Unapofanya hivyo, unaruhusu neno la Mungu kujifunua. Unaruhusu neno la Mungu kujifunua na kujidhihirisha kwako. Haleluya. Na hivyo si kila kitu utahitaji kuomba.
Na hivyo si kila kitu utahitaji kuomba, bali utavitamka tu na vitakuwa. Utavitamka na itakuwa. Na mambo mengine na vitu vingine havihitaji hata kutamka. Na vitu vingine na mambo mengine havitahitaji utamke, bali uwepo wako tu vinatokea. Bali ule uwepo wako tu vitu vinajitokeza vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yanawaingia, lakini vitu vingine havitahitaji, vinahitaji tu uwepo wako. Yesu oye. Uwepo wako utahitaji kwa jina la Yesu, sijui shindwa, sijui nini. Ule uwepo wako mambo yanatokea. Kwa mfano, ninatoa tu mfano. Unaweza ukafika mahali duka lako haliendi, lakini kwa sababu na nguvu ya Mungu, siku ukikaa pale dukani kila mtu anakuja kununua. Ukitokea tu hivi vitu vinaisha vyote. Ukikaa wiki moja vitu vimeisha vyote, inabidi ukavifate tena vingine kuviweka, kwa sababu ya uwepo wako. Halo? Halo? Yanawaingia. Kuna vitu vingine huhitaji hata kuomba, unahitaji ule uwepo wako tu. Ndo faida ya kufunga na kuomba. Unaamrisha zile nguvu zako, yanawaingia. Mnamkumbuka siku moja Eliya alikuwa amekaa mahali, askari wamekuja kumkamata 50, wametumwa na mfalme. Ambie wewe shuka. Yeye akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu na moto na ushuke. Aliomba? Alitamka tu. Alimwendea mfalme akamwambia, mfalme sikiliza, haitanyesha mvua hapa isipokuwa kwa neno langu. Aliomba? Wala Mungu hakumtuma, yeye alitamka tu na inakuwa. Kitu gani kinasababisha inakuwa? Maana kufunga kwako na kuomba unasababisha kumuonyesha Mungu au kumweleza Mungu, mimi vya duniani sitaki. Unajua, ngoja niseme kitu kidogo. Naomba mnisikilize hiki. Ni hivi, tunapokula tunakula vyakula, si ndio? Vyakula vyote unavyokula ni udongo. Mnaamini hivyo? Wangapi wanaamini hivyo? Maana vinatokana na udongo, si ndio jamani? Unatumbukiza kule, vinaoza, halafu vinachipuka, vinatoa matunda, sijui nini, majani na nini. Na yale majani na ng'ombe wanakula, wanakuwa, wanakunywa na maji, vinaendelea, ni udongo. Tuko pamoja jamani? Na we pia unakula madongo haya, unajazia nini? Madongo. Siku usipokula haya madongo, mwili unapungua, si ndio? Ukiila sana madongo yanaongezeka, sijui yanakuingia. Kwa hiyo unapofunga unamwambia Mungu, mimi sitaki madongo, nataka ya juu. Ndio maana yake. Haya madongo nimeyala sana, sasa safari hii madongo nataka haya ya mbinguni, haya nataka haya ambayo hayaliwi kwa kutafuna, yanaliwa kwa kuamini, yanaliwa tu kwa kuongea. Unapoongea na Mungu wako ndo unakula, na unaposoma neno unakula, yanawaingia eh? Sasa unamhakikishia Mungu, unamwambia sasa, sikiliza, mimi wewe bana, haya madongo nimeshakula sana, inatosha. Nadhani yamewaingia. Yamewaingia eh? Haya, twende kwenye andiko sasa. Mstari wa pale chini anafunua siri, anasema hivi, sema maneno yake mazuri tu, unalegeza Unafungua vifungo vya uovu vinakaa mbali, unazilegeza kamba za nira na unawaweka huru walioonewa. Hicho kitu kinatokeaje? Tusome mstari wa 8. Tuko pale. Unapofunga nini kinatokea? Kuna mambo pale, faida ya kufunga. Mstari wa 8 tusome. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kama nuru yako haijachanua, safari itachanua. Anasema ndipo nuru yako itakapochanua kama mapambazuko ya nini? Ya asubuhi. Jamani, ni kitu kibaya hicho. Sasa wewe unafungaje halafu sura yako inaharibika? Unafungaje halafu unasinyaa? Unafungaje halafu unaanza kuombaomba watu msaada? Naomba Mungu amesema nipe hela, Mungu amesema nisaidie kile, Mungu amesema. Acha kutabiri ufeki. Hakuna. Niwaambie kitu. Mimi humu kwenye Biblia humu siwezi kusema ni Mungu amefanya wakati mimi ndo niliomba kwa mtu. Yanawaingia eh? Na wajua walokole siku hizi wanaamua kusema na uongo. Haleluya, Mungu ameniambia, wamenionyesha, unanipa na hela, sijui nini. Mungu ameniambia atakubariki sana. Ni utapeli tu kama unatumia neno la Mungu. Na ole wako, siku inakuja Mungu atakuhukumu. Usijaribu. Usijaribu kumwendea mtu na mistari ya Biblia ili akupe hela, ili akusaidie. Usijaribu. Mungu atakuhukumu. Nimejifunza hivi. Wala hata nikikaa hapa sijawahi hata kufika siku moja nikaambia haleluya, Mungu amesema mkitoa sasa hivi milioni 2, Mungu anasema soma mstari hivi unaenda kupata gari. Sijawahi kuambia hivi. Mimi nakwambia tena, naweza kuhubiri kitu kingine, nikishamaliza kuhubiri nasema toeni hela. Na mnatoa, si ndio? Sijawahi kufanya semina ili mtoe kuchangisha hela. Hamjawahi kuniona nimefanya semina ya kukusanya mchango wa jengo. Mmewahi kunisikia? Ule ni utapeli tu. Ukimwona mchungaji anaanzisha semina ili akusanye sadaka, ni utapeli kama mwingine. Kwa sababu Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka hivi, hubiri neno, neno lenyewe linasababisha mtu afanye kitu. Hae, amesema nuru yako, unapofunga nuru yako inafanya nini? Inachanua. Tuko pamoja? Haya, endelea mstari, hatujamaliza hapo. Ehe. Nuru yako inachanua, alafu Okay, sema tena. Nani ana kisukari huko ndani? Na kama una kisukari, halafu safari umeamua kufunga, halafu sukari bado itakuwa nayo, basi ukufunga. Wangapi wana BP, pressure sijui nini? Unajua BP ni siku hizi inaitwa nini? Puma. Wangapi wana puma huko ndani? Ni kituo cha mafuta. Kwa nini unatembea na vituo vya mafuta mwilini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unapofunga afya yako inarejea mara. Gonga na jirani yako.
Ungekuwa na ukimwi na kansa, unapofunga afya yako inarejea mara. Mimi nina desturi ya kupima afya yangu kujua naendelea vipi kila mwaka. Kuna watu wanasema hospitali ni za shetani, si kweli, ila ni kwa ajili ya wajinga. Kwa hiyo na mimi nina ujinga wa aina fulani, kwa hiyo nataka kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujinga wangu usiendelee kunisumbua, kwa hiyo napima. Maana wanasema kuna cholesterol sijui nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Ina clot sijui inafanya nini sijui. Kila wakipima, anasema hatujawahi kuona mtu ana mapigo ya moyo ya aina hii. Unakuwa kama vile ni kijana wa miaka 18. Hallelujah. Wanaangalia hemoglobin, wanaangalia sijui white blood cells, sijui anasema ziko intact. Haziko chini, haziko juu, ziko katikati. Wow. Afya yako inarejea mara. Na yeyote huku ndani ambaye yanaonekana mayai yake hayachanui yakashindwa kubeba mimba, safari hii anaenda kubeba. Maana afya yako inarejea mara. Hiyo ndio siri ninayoshangaa. Kumbe kufunga ni kutengeneza nyama za mwili wako. Sasa kuna wengine wakifunga wanapata vidonda vya tumbo. Sasa huwa najiuliza, alikuwa anafunga au alikuwa anashinda njaa? Maana kuna kushinda njaa na kuna kufunga. Yesu wewe. Sasa ili nifunge nionekane nimefunga, ni lazima nifanye nini? Kitu cha kwanza lazima hakikisha, andika, ninapofunga, anza na herufi kubwa kabisa. Lazima niwe na muda wa kusoma neno na kutafakari. Lazima niwe na muda wa kusoma neno na kulitafakari. Hata kama umesahau Biblia mahali, ikumbushe akili yako mistari mbalimbali unayoikumbuka, isome kwa kutumia akili. Hata kama uko ofisini, ikumbushe akili yako kutafakari mistari mbalimbali unayoikumbuka. Hiyo lazima ufanye hivyo. Kwa nini unasoma neno? Ili kuleta mwangaza wa kile unachoamini. Ili kuleta mwangaza wa kile unachoamini. Na ili maombi yako yawe na nguvu ya neno. Kuleta mwangaza wa kile unachoamini na kusababisha ile nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, mmemaliza hiyo? Kitu cha pili ni lazima ukikumbuke ni nini? Kuwa mtu unayeweka usahihi wa toba ya kweli. Yaani kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Hiyo ndio inafungua maombi yanayoweza kuwa na majibu. Tatu, pata muda wa kuongea na Mungu wako.
Pata muda wa kuongea na Mungu wako. Amen. Sasa tuendelee vipengele vile vilivyosalia, mstari ule ule wa 8, na haki yako, turudi pale. Sema tena. Haki manake ni nini? Matarajio yako yanatokana na imani yako. Ile imani yako unaamini nini? Kile unachokiamini kinakutangulia mbele. Haki yako inakutangulia mbele. Dhuluma inakimbia kwako. Kushindwa kunakimbia mbele yako, kunakimbia, maana haki yako inakutangulia. Kama neno la Mungu linavyosema, linasema vizuri sana. Linasemaje? Linasema hivi: wenye haki hawana cha kuwakwaza, si ndio bwana? Na kama Zaburi ya kwanza inavyofungua siri, inasema yule mtu anakuwa kama mti uliofanya nini? Uliopandwa, na kila alifanyalo linafanya nini? Linafanikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mfungaji mzuri anafungulia haki yake mbele yake, anaruhusu ubadaye wake uthibitike. Maana yake matarajio ya moyo wake yanatimia. Anapozungumza haki yake inatangulia, maanake jina lako linaenda mbele yako kabla hujafika, wana habari zako. Haleluya. Unaenda ofisi fulani, labda unaenda kuomba kazi au unaenda kufanya nini sijui. Kabla hujafika pale unakutana, unafika kwa secretary, anakuambia wewe ndio fulani? Ndio mimi. Anasema wewe ndio bosi alikuwa anakusubiri eh? Anasema ingia, kumbe sio wewe. Hello. Lakini unafika pale wanakuchangamkia tu, hakujui, hana habari na wewe. Ni kama mimi mara ya kwanza naenda kuomba visa ubalozi wa Marekani. Nimetoka zangu huko, na kumbe walishapanga siku za kupokea visa ni Jumanne na Alhamisi. Mimi nikaenda Jumatano. Tena wanapokea asubuhi, ikifika saa 6 wamemaliza, hawapokei tena. Mimi nikaenda saa 8. Nafika pale getini, anasema karibu sana. Unahitaji visa eh? Nikamwambia ndio. Haya, nafika pale. Nafika kwa secretary, nini ni visa eh? Haya, karibu nani consular anangojea. Nafika pale, yule anayepokea anasema ngoja nikuitie consular. Consular akaja. Unahitaji visa? Nikamwambia ndio. Haki yako imefanya nini? Imekutangulia. Hawatoi visa siku hiyo na hawapokee watu mchana. Akaipokea nani yangu, akamkimbizia consular. Consular akaja mwenyewe. You need now, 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 now. Nikamwambia now, now. Oh, shout hallelujah. Mwambie jirani yako haki yako inakutangulia. Unaendaje kwenye yani unaenda mahali una shida na yule mtu, halafu yule mtu anasema mimi sina nafasi. Muulize jirani yako, wewe sikiliza, Mungu wako lazima kuandalia nafasi. Ni aibu sana mtakatifu wa Mungu unaenda kwenye jambo lako la msingi sana, halafu wengine wanapokelewa wanawaambia njoo wiki ijayo. Muulize jirani yako, akili yako nzuri. Wenye dhambi wanaambia okay, we pita, we pita, we njoo kesho kutwa, we pita.
Na wewe unasemaje? Wewe nilikuwa nataka kumuona bosi akasema, hebu nieleze unataka nini? Hebu kaandike huko alafu niletee hiyo karatasi, tutakupangia siku. Wamesha kusahau hiyo. Mwambie jirani yako hiyo iishe leo. Usisahauliwe popote. Anasema haki yako itakutangulia, itakutangulia, itakutangulia. Ninakumbuka siku moja nimeenda ubalozi wa Uingereza na ni mara ya kwanza. Sasa kulikuwa na Wahindi fulani pale, yule aliyekuwepo akapokea. Sasa wale Wahindi hawapendagi wa Afrika, hasa wachungaji. Wakaona pale ni mtumishi wa Mungu, akaanza kunipakazia, akapaka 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 hicho alichopaka. Ninashangaa consul anakuja pale anasema, wewe tumekataa visa yako. Nikasema, unasemaje? Tumekataa visa yako. Nikamwambia naomba consular nionane naye. Akasema I'm the consular. Nikamwambia wewe ndo consular? Akambia eh. Sasa mbona hujanisikiliza, unatoa tu majibu? Anasema nimeamua. Nikamwambia okay. Are you the last? I said yes, I'm the last. Nikasema ungekuwa the last ungenisikiliza. Huo tunasikilizwa na wale wa juu. Kwa hiyo nikaondoka. Nikamwambia nimekuelewa, sio wewe wa mwisho. Sikutakia kuongea na wewe. Nikaondoka. Nikaenda kwenye ofisi yangu ya Ikulu nikamwambia hivi huyu mtu anaweza akakaa hapa akaniambia mimi hawezi kunisikiliza? Akasema nani tena anakusumbua mtumishi wa Mungu? Nikasema yule consular pale hana adabu. Akasema samahani, samahani, ngoja tumpigie balozi. Sasa ile simu kwa balozi. Balozi, kuna mtu hapa ameleta kesi. Nini tena, nini tena? Wakamwelezea, akasema samahani sana, mwambie aje. Nikaondoka. Unaona, haki yako inakutangulia. Nikatoka pale pu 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 pu. Nikafika kwa balozi. Balozi akanisalimia akasema, kwanza akaniambia samahani sana, pole sana, pole sana. Akamwita Mr. Green. Akaja tena, sisahau hilo jina. Akaja akaniambia pole sana. Balozi akamwagiza shughulikia sasa hivi ya huyu visa. Niambia samahani sana, mchana njoo chukua. Nikatoka. Haki yako inakutangulia. Mwambie jirani yako hutakataliwa tena. Haki yako itakutangulia. Anaposema haki yako itakutangulia, sio neno dogo, ni neno kubwa sana. Yaani ni kwamba kuanzia saa hiyo, akishasema haki yako inakutangulia, kuanzia saa ile marufuku kukataliwa. Kuna wadada siku zingine niliwaambia hivi, hivi wewe una Yesu ndio, halafu hakuna mchumba naye kufuata eh. Wewe Yesu wako sijui wa aina gani sijui. Kwa sababu jamani Yesu anatamaniwa, si ndio jamani? Sasa unaye huko ndani, sasa hakuna mtu anayekutaka kweli. Jamani, mbona huwa sielewi? Mwambie jirani yako, mbona hujaeleweka mpendwa? Kuna kijana mmoja akaniambia, unajua mimi nachumbia kila naye mchumbia hataki, kila naye mchumbia hataki. Nikamwambia, umeokoka kweli? Ndio mtumishi, si unaniona nakujaga sana pale kanisani, niko pale ninafanya. Nikamwambia kuja Mwenge sio tatizo kwamba sasa unaye. Unaweza ukawa umemweka pembeni kwenye kifua chako hapo, unamshikilia, unamwangalia, unamweka, unamrudisha. Mpe nafasi, haleluya. Oh, mpe nafasi, haleluya. Yesu oye. Kwa sababu kama Yesu unaye, anatamanika jamani. Kuna binti moja nakumbuka alikuwa na kasura kake tu kazuri.
Lakini hakuna mtu anamhitaji, hakuna mtu anamuoa, hakuna nini. Anajaribu kujipendekeza kwa huyu inakuwa ngumu. Akijaribu kujipendekeza kwa huyu inakuwa ngumu. Anajaribu kujipendekeza kwa huyu. Mwisho akasema, mtumishi, mimi nimejipendekeza nimechoka. Nikamwambia pole sana. Kwani shida ni nini? Akaanza kusema. Nikamwambia sasa tulia. Hebu jiachie kwa Yesu. Akajiachia kwa Yesu. Akaruhusu kuamsha zile nguvu za kimungu na kutiisha mwili wa dhambi. Jamani, hakuchukua mwaka. Mwaka ule ule aliojitiisha ndio mwaka ule aliolewa na chereko chereko. Anze mtumishi, yani sasa hivi hata sijui nichague yupi, nisaidie kuomba basi. Nikamwambia kuoa wala kuolewa kuhitaji maombi, kunahitaji tu kuamua yupi anakufaa. Maana unamwambia Mungu wa miungu, si ndio? Ukishamaliza kumwambia Mungu wa miungu, yeye ndo anakuambia huyu hapa. Katika kuoa hakuna multiple choice. Maana Mungu anajua unachokihitaji. Gonga na jirani yako. Mimi sielewi wale watu ambao wanaweka majina ya wanaume 7, halafu anasema Mungu nikigusa. Mwingine anaandika makaratasi ya wasichana 7. Ana, Mary, mjukuu wa Kabufu na nani sijui, anaweka hapa majina ya cha usiku, anawabandika pale majina, kisha maliza, halafu anaviriga ile makaratasi, anakunja hivi, anaweka kwenye sahani. Sema Mungu, wewe unamjua huyu nitakaye kamata karatasi, jina nitakalofungua ndio hiyo hiyo. Anafungua hivi, kumbe ni kiwete. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu wetu sio wa multiple choice bwana. Anaelewa. Huhitaji kucheza kamari. Anajua hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mjimimine kwa Yesu. Jimimine, yeye anajua. Anajua haja ya moyo wako. Ruhusu ile nguvu yako iamke. Ile nguvu ya Mungu ina uvuvio wa kuvuta kile kitamanikacho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye! Yesu oye! Biblia inasema nuru yako, anasema hiyo haki yako inakutangulia. Muulize jirani yako, unataka kutanguliwa na haki yako? Anakubali? Safari itakuwa. Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu, naruhusu haki yangu initangulie. Naruhusu haki yangu initangulie. Kwa hao wenye majina, haki yangu initangulie. Kwa hao walioshika dhamana ya mali ninayotaka, ya kile ninachohitaji, haki yangu initangulie. Amen. Pale panapohitaji kibali, haki yangu initangulie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kipengele kinachofuata. Unaona kabisa mambo ambayo kupitia kufunga vitu vinafunguliwa. Inakushangaza, mambo mazito. Umefika hapo? Tusome. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki yangu imenitangulia. Maana yake Yesu amenitangulia. Amen. Jina lake limenitangulia. Halafu utukufu wake. Hebu sema utukufu wake unanikalia huku nyuma.
Nakumbuka kipindi fulani tukiwa kule Songea, nikakamata mchawi mmoja, nikamwambia leo, akasema leo umenipata. Na sisi tunakutafuta kila kona tukupatagi. Kwetu tuliambiwa na shetani kuzimu tuokoke tuingie makanisani ndio tutakupata. Lakini kila tukijaribu kukufuata kwa nyuma, kwa mbele hatukuwezi. Sasa tunafuataga kwa nyuma, lakini kila tukijaribu kufuata tunaona vumbi. Ni kama vile unalifukuzia gari, tuko pamoja eh? Sasa limepita kwenye vumbi nyingi, utaweza kuendesha? Si unasimama, ngoja kwanza vumbi litulie, utamkuta? Mkuti. Nikamwambia mmeshindwa kusema ni utukufu. Gonga na jirani yako. Ukiingia kunako maombi ya kufunga na kuomba, unaruhusu ile nguvu ya Mungu ifunuliwe ndani yako kiasi kwamba inaacha huku nyuma utukufu wa Mungu unakulinda. Kwa kila naye kunyemelea anakutana na hilo luvumbi la utukufu. Haleluya. Anachanganywa mpaka anashindwa kuelewa kufuatia kona gani. Yesu huyu, Yesu huyu, Yesu huyu. Maana mbele yako hawezi, kuko yuko malaika kutanguliae. Kama anavyosema nitamtuma malaika wangu aende mbele yako, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo unapofunga sio kwamba unafanya kitu cha kuchekesha. Andika, ninapofunga ninaruhusu utangulizi wa Mungu mbele yangu sawasawa na neno lake. Akisema nitamtuma malaika wangu akutangulie, haki yake inanitangulia ninapofunga sawasawa na lile neno. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 23 mstari wa 20, anafunua siri, anasema nitamtuma malaika wangu atangulie. Hiyo ndio haki yako inakutangulia. Andika, kwa kuruhusu hivyo ninajihakikishia na kujihalalisha kufanikiwa kila niendako. Kufanikiwa kila niendako. Haleluya. Maana ni sehemu ya urithi kufanikiwa kila niendako, maana ni sehemu ya urithi. Andika, ninapofunga sawasawa na lile kusudi la Mungu. Ninapofunga sawasawa na lile kusudi la Mungu, ninaruhusu Mungu kulinda maisha yangu, kulinda njia yangu, kulinda ninachofanya.
na kulinda kile nilicho nacho. Analinda ninachofanya na analinda nilicho nacho. Maana yake ni pamoja na ndoa yako, pamoja na uzao wako, pamoja na wazazi wako, pamoja na mali ulio nayo, pamoja na utumishi ulio nao, pamoja na wale unaowachunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu. Wengi hapa mnakutana na majaribu mbalimbali, si ndio? Na mambo mbalimbali huko nyumbani, wapi na wapi. Lakini kwa sababu Mungu amenikubalia nikuchunge, kwa hiyo wewe ni sehemu yangu, sawa? Wewe ni sehemu ya mimi. Yanakuingia hiyo? Hebu mwambie jirani yako, wewe ni sehemu ya yule pale anayeongea. Ehe. Sasa kwa vile wewe ni sehemu yangu, chochote unachopita, unafika mahali unasikia kukata tamaa, Mungu anaruhusu roho yangu ikutembelee. Ndio maana yake. Analinda kile nilicho nacho. Yanawaingia wapendwa. Kwa hiyo analinda kile nilicho nacho. Ndio ile ninachosema utukufu wa Bwana. Unalinda kile nilicho nacho. Kwa sababu mimi nimeagana na yeye kuhusu wewe, ili nikufikishe mpaka kunako makao yako ya salama. Kwa hiyo chochote unachokumbana nacho, bosi wangu ana habari. Kwa hiyo na yeye anakuletea sura yangu, anasema umemwona huyu, anakuombea. Haleluya. Unaona huyu, kwa sababu ya huyu nakupigania. Gonga na jirani yako. Kwa hiyo na wewe pia Mungu atatumia jina lako, atatumia sura yako kuponya kaka zako, dada zako na ndugu zako wale wasiookoka. Sema haleluya. Kwa hiyo unapofunga, maanisha mpendwa, maanisha kuna jambo litakutokea. Utukufu wa Bwana utaenda kufanya maajabu. Tuangalie mstari wa 10 wa 9 unasemaje? Nini kinatokea unapofunga? Umefika? Haya, tusome. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga vile vitu vya kulaumu laumu, kulalalamika, achana navyo. Kunung'unikia watu nini, achana navyo. Huzuni sio na sababu, achana nayo. Mwamini Mungu atafanya. Amen. Anasema utaita, naye atafanya nini? Atanyamaza? Eh? Atanyamaza? Muulize jirani yako, atanyamaza? Anasemaje? Yeye mwenyewe amesema ataitika. Gonga na jirani yako. Yaani unajua ni hivi. Saa zingine unajua tukikaa kwenye tabu muda mrefu tunasahau kama anaitikaga. Mstari wa 10 anasemaje? Mstari wa 10b. Mmeona eh? Eh? Mstari wa 10b mmeona? Ndipo nuru yako, twende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukifunga unaweza ukawa uko katikati ya machungu na magumu, huoni barabara, huoni njia, huoni baadaye utakuwaje. Katikati ya hali hiyo mfungo wako unaingia. Ghafla Mungu anafungua nuru, pum. Nakumbuka kuna vijana wangu wako wengi tu hapa ambao hali zao za maisha zilikuwa mbaya mbaya, Lakini leo wanaendesha gari. Haleluya. Yesu oye. Mungu anabeba watu wake kunako machungu. Katikati ya magumu umekosa, huelewi nini kinaenda kutokea. Saa zingine hata ndugu wamekususa. Uliowategemea na kuwatarajia wataleta msaada wamegoma. Ghafla Mungu anakuonyesha njia. Ndio maana anakuambia nuru yako itaangaza gizani. Wacha safari hii, maombi ya safari hii yakasababisha nuru katika maisha yako. Hilo giza unaloliona, katikati ya hilo giza unaloliona mbele yako, Mungu akafungue njia, ikatokee nuru ya kukuongoza. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Walikuwepo wa zamani katika Biblia, walifanya na Mungu aliwajibu. Sasa leo tunaenda kuongea na Mungu wetu. Lazima ulegeze kamba hizo za uovu, zihame kwako, na hakuna anayekuhamishia, ni wewe mwenyewe ndo unahamisha. Kwa nini? Kwa sababu unapofunga, unafunga hiki, unafungulia hiki. Tunaenda pamoja? Tunafunga nini? Tunafunga mwili. Kama tumefunga, tumefunga kula, si ndio? Maanake tumeufunga mwili ili tunafungulia nini? Roho. Ndio maanake. Sasa wacha roho ifunguliwe ili ijimwage. Inawaingia wapenda? Funga huo mwili ili roho ijifunue, ianze maajabu yake, ianze maajabu yake. Wakati unafanya vile, unaruhusu nguvu ya Mungu, haleluya, kuinuka ndani yako ili kuruhusu maajabu yaweze kutokea. Yesu oye. Sasa mimi ukumbi wetu ni mkubwa. Saa hizi kila mtu anajimwaga kivyake. Mimi nimeongea, umesikia mpendo. Haleluya. Utupe nyimbo nzuri nzuri sisi wakati tunaongea Yesu afurahie nyimbo zetu. Hebu simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Lizia kile ninachokileta kwako leo. Nimeelewa. Kuna mahali nilikuwa nakosea. Sasa sifungii matatizo. Hapana. Hapana. Sifungii tena matatizo. Sifungii tena shida za ulimwengu. Sifungii wanaonisumbua. Nafunga kwa ajili ya kuonana na wewe. Nafunga kwa ajili ya kusemazana na wewe. Ninataka kuruhusu nguvu yangu ile uliyoiweka ndani yangu ianze kuchukua nafasi yake. Naomba unikubalie Bwana. Haleluya.